Wataalamu walimwambia kwamba hawezi akapona au akaishi.
Na huyu ndio daktari ambaye alikuwa anashughulikia masuala mazima ya Marco Joseph kuweza kupata matibabu. Tunajua Marco Joseph saizi ametuaga dunia siku ya jana, lakini daktari huyu ameeleza mambo mengi sana kusema kwamba hali ambayo alikuwa nayo Marco Joseph ilikuwa ni ngumu kupona, yani ilikuwa ni ngumu kabisa kuweza kupona. Kwa hiyo kutokana na hiyo kauli ambayo ameongea katika vyombo vya habari, hiyo kauli bana imezua utata mkubwa sana kwa huyo daktari. Kama ilikuwa ni ngumu kupona, kwa nini ameweza kuweza kumtibu au kwa nini aliweza kuruhusu aweze kupata huduma hapa Tanzania na asiende nchi za nje? Kwa hiyo watu wamesema kwamba uzembe wa madaktari ndio uliosababisha kifo cha Marco Joseph, mwimbaji wa kwaya ya ZABRON. Na daktari huyu ameeleza mambo mengi sana kutokana na interview au mahojiano ambayo alikuwa anayafanya na waandishi wa habari. Ameeleza mengi sana kusema hali ya mgonjwa ilikuwa ni mbaya sana, tumejitahidi na mwili wake ulitobolewa tobolewa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu hata pia alipopata umauti kuweza kumuaga Dar es Salaam kwenda kumpeleka huko Kahama ambapo alikuwa anaishi, ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo alivyopoteza tu umauti wake, baadhi ya watu ambao walibahatika kumuona walisema kwamba alikuwa ametobolewa sana. Kwa hiyo watu wamekuja juu kuona kwamba mbona madaktari wanalazimisha vitu ambavyo hawawezi kuvifanya. Lakini mengi sana hayo maoni ya watu, mashabiki mbalimbali wa Injili, lakini pia mashabiki mbalimbali wa mtu huyu ambaye alikuwa anajihusisha na masuala mazima ya uimbaji wa Injili ambaye anafahamika kwa jina la Marco Joseph. Na huyu ni daktari, na haya ni maneno ambayo alikuwa anaongea daktari huyu. Sikiliza kwa umakini. Baada ya kusikiliza, dondosha comment yako katika comment section. We call me back OTKI, OTK Classic TZ. Nizidi kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kucomment video hii. Bye bye.
Kwa hiyo maamuzi yalifanyika na madaktari wabobezi ambao walimshauri ili kuokoa maisha yake afanyiwe operation kubwa ya kufungua kifua na kuweza kusaidiwa kuripea au kutengenezewa hiyo mshipa mkubwa ufanye kazi.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.